Lakini baadaye, hebu tumalizie na watu hawa wa ulinzi kidogo. Sasa watu wanaendelea kukuaminini, hasa kwa vile uwiano wa jeshi la polisi na raia sio mzuri vile, lakini nyinyi wenyewe bado mnaonekana kidogo mnavutana hapa na pale. Mnatarajia utulivu kweli?
Labda niliseme hili kidogo kwamba utulivu upo, sababu ningeweza kusema kwamba utulivu haupo, labda ingekuwa kuna watu wawili, watatu, wanne, watano, sita, kasema hapa, lakini kwa mtendaji mmoja haya yanatokea kila mahala. Unapokwenda kinyume na utaratibu na chombo ambacho uko nacho unakifanyia kazi kikakaa kikaona kwamba haufai, kikakuondoa, kwamba waliobakia wanatakiwa kuendesha kazi zile.
Inaweza ukawa wasiwasi kwa vile labda taasisi yenu ni nyeti, sio au sio Bwana Agostino?
Ndio.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana inawezekana likawa doa la mtu mmoja, lakini likaambukiza likawa kubwa na athari yake ikawa kubwa kuliko kwingineko ambapo kunaweza kukawa doa moja lakini sio chochote.
Labda niongezee hapo kidogo. Kwa TUPSE kuondolewa kwa huyu bwana Kiberege hakutoleta doa lolote kwa sababu za msingi. Mawasiliano ambayo tumekuwa tunayafanya na jeshi la polisi kuhusu masuala ya msingi ya kiusalama kuhusu sekta binafsi ya ulinzi hayatobadilika. Kama nilivyokuambia pale mwanzo, sisi ni professional kwa masuala ya ulinzi. Tunapozungumzia swala la ulinzi tunalieleza kwa mapana zaidi, kwa uelewa zaidi, kiasi kwamba hata wahusika wanatuelewa. Hapa tusiwezi nikazungumza kwa sababu ni masuala mazito na yanahusu masuala ya nani, lakini kwa uchache tu wamekuwa wanatuelewa, ndio maana tukajaribu kuwazungumzia kwamba tuna mazungumzo mapana tu, tumetoa mapendekezo kwamba kuundwe bodi maalum itakayokuwa inaratibu masuala ya ulinzi binafsi hapa nchini, itakayohusisha waajiri binafsi wa makampuni ya ulinzi, TISIA, TUPSE na jeshi la polisi, kwa lengo lenye manufaa kwa taifa.
Bila shaka, bila shaka.
Kuna mambo ya msingi sana ambayo ni mapana zaidi. Wenzetu nchi za Ulaya wamejaribu kuyachukulia kiuzito zaidi. Sasa na Tanzania tunajaribu kuiga ili tufikie hatua ulinzi binafsi tusiuchukulie tu wa kumlinda mtu mradi amelala ndani katulia. Yapo matukio mazito sana, yapo mambo mazito sana ambayo walinzi binafsi wamekuwa wakiyaona, wanapaswa kuyaripoti jeshi la polisi na liweze kuchukua tahadhari.
Sasa
Sasa katika muundo huu mawasiliano lazima yawepo ya msingi na ya haraka zaidi kwa manufaa ya taifa.
asanteni. Mtaendelea kuwasikia hawa katika TBC Taifa hivi punde. Hapa katika TBC 1 inakaribia taarifa habari saa 1 kamili sasa. Karibu katika taarifa ya habari. Naambua punde hivi mambo yatakaa sawa, si unajua tena mambo mengine ya asubuhi asubuhi. Joe, nilikwambia nitakwambia kitu kuhusu jela. Katika miaka ile ya mwanzoni mwishoni mwa 70 Tanzania ilikuwa inacheza kombe la Challenge wakati ule na Malawi. Ilikuwa ni nusu fainali. Nakumbuka mtangazaji alikuwa Salim Mbonde. Mimi nilikuwa nasikiliza huo mpira hasa.
Aha. Mm.
Tanzania ilikuwa ameshafungwa goli 1-0 katika hatua ya mtoano.
Mm.
Sasa katika ndani ya kuelekea dakika 90 kulipigwa kona 5 katika goli la Malawi, Tanzania ikiwa na nafasi ya kusawazisha hilo goli. Na kona ya 6 ambayo ilipigwa na Jela, kwa mujibu wa Salim Mbonde, anasema kwamba wachezaji wote wa Tanzania waliingia kwenye goli la Malawi na goli likasawazishwa, lakini kwa jicho lake la haraka alihisi kama alofunga alikuwa ni George Kulagwa, kwa mujibu wa Salim Mbonde.
Mm.
Lakini anasema wachezaji wote waliingia ndani kufuatia hii kona ya Jela.
Wote waliingia kusawazisha goli, hadi golikipa wa Tanzania alikuwa ndani ya goli la Malawi. Lakini anasema kwa jicho la haraka, kwa haraka haraka, kwa vuruma ile, anadhani lile goli alifunga George Kulagwa kwa kichwa. Ikawa goli 1-1, pambano likabidi lilazwe siku ya pili uwanja wa Taifa, kulikuwa hakuna taa. Tanzania akafungwa goli 1-0 katika mechi ya marejeano siku ya pili. Wakati huo soka bwana, soma sana.
Ni historia nzuri. Ni historia nzuri Marini, ambayo ina ladha yake ikisimuliwa nyakati hizi kwa wale wasiofahamu hayo mambo yalikuwaje.
Yeah.
Majina kama hayo ya kina George Kulagwa ni majina adimu pia katika ulimwengu wa soka hapa nyumbani.
Bila shaka, bila shaka.
Yana historia ndefu kidogo Marini.
Naam, basi sasa labda kama mambo tayari, karibu katika taarifa ya habari.
Marini, bado mambo si sawa sawa sana. Matatizo ya kiufundi kidogo kwenye mitambo yetu hapa studio.
Basi turudi studio kupata ujumbe kwanza, alafu tutaendelea na mambo mengine.